Bane, I hope uko poa sana na unaendelea vizuri na shughuli zako za kila siku. Mimi naitwa PV, hii ni Mabumi Media. Hakikisha umebonyeza alama subscribe. Asante sana mwanafamilia. Sasa leo nataka tuzungumzie kuhusiana na TCA, inazungumzia Tanzania Comedians Awards, tuzo ambazo zimekuwa na heshima kubwa sana kutokea hapa Tanzania, and of course as we know kwamba kumekuwa na industry tofauti tofauti kulingana na keki imekuwa ni kubwa sana. Kuna tuzo za muziki zipo sasa hivi TMA tunazifahamu, of course ishafanyika mwaka jana, lakini pia serikali kupitia BASATA imeona tuwape thamani watu ambao wanafanya game ya comedy na kuweza kuwapa heshima kubwa sana katika hizi tuzo ambazo zimetolewa usiku wa kuamkia leo. Nazungumzia tarehe 22 kuelekea tarehe 23 Februari hapa 2025, tuzo ambazo mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na tuzo hizi zimeweza kushuhudiwa na wadau mbalimbali wa sanaa na wadau wengine ambao wamekuwa wakiinvesti katika miradi tofauti tofauti, wawekezaji, makampuni mbalimbali, viongozi wa nchi waliweza kuhudhuria, wanamuziki, lakini pia macomedians wenyewe walipata nafasi ya kuweza kuhudhuria katika tuzo hizi hapa, utolewaji wao. Sasa nataka nikupitishe tu kidogo upate nafasi ya kuweza kufahamu watu walioweza kushinda katika tuzo hizi hapa. Kipengele cha Best Comedian Duo of the Year, tuzo hii ilienda kwa Steve Mweusi, lakini pia na mtu mzima Ndaro waliweza kuibuka washindi. Tuzo ya mshindi wa Best Comedian of the Year Actor ilienda kwa mtu mzima Joti, yani mwigizaji bora wa comedian wa mwaka aliweza kuchukua Joti. TX Dula yeye aliweza kushinda tuzo ya Best Male Digital Comedian of the Year, yani tuzo ya comedian bora wa kiume kwenye upande wa digital, masuala ya hizi mambo za kuuza na kununua au kusikiliza na kuangalia masuala fulani hivi ya kidigital, unaangalia zako muziki, nazungumzia digital ambao unakuta labda Audiomack, so ameweza kushinda katika kategoria hii hapa. Eliudi ameshinda tuzo ya Best Stand Up Comedy of the Year, tuzo imeenda kwake. Best TV Comedy of the Year imeenda kwa Kitimtim, show bora ya comedian. Best Comedian Special of the Year, tuzo hii imeenda kwa mtu mzima Joe Master, lakini pia Raisi, nitakwambia baadaye aliweza kupewa na yeye tuzo yake. Tuzo maalum nazungumzia Game Changer of the Year ni mtu mzima Coy Mzungu, tuzo ya heshima kabisa ameweza kupewa ya mabadiliko ya sanaa ya uigizaji. Tunafahamu kwamba mshikaji kwenye Chikatu ameweza kufanya movement kubwa sana. Best Male Comedian of the Year ameweza kuchukua mtu mzima Nanga OG, tuzo hii hapa. Lakini Best Female Comedian of the Year, tuzo hii imeenda kwa Asma, ameweza kuichukua tuzo hii hapa. Best Legend People Choice of the Year, tuzo hii imeenda kwa mtu mzima Joti. Lakini Funny Reader of the Year, tuzo hii imeenda kwa Makongoro Nyerere. Of course huyu jamaa mimi mwenyewe waga ananifurahishaga sana. Kuna clip yake moja aliichapa kuhusiana na mzee wetu Wasira, of course da ilikuwa noma sana, ameweza kushinda tuzo hiyo hapo bana. Lakini pia Best Comedian of the Year People Choice, tuzo hii imeenda kwa mtu mzima Leonardo, yani kipenzi cha watu, mchekeshaji bora wa mwaka akachukua tuzo hii hapa bana. So tuzo zimekuwa ni nyingi sana na watu wengi wameweza kuzishinda, na nitakupitisha, of course hatuwezi tukazimaliza zote, part 2 nitakuletea za watu wengine ambao wamefanya poa. Mambise amechukua Best Upcoming Stand Up Comedy, lakini pia nilipata nafasi ya kuweza kuona Rais Samia aliweza kupewa tuzo ya Champion of the Comedy. Of course amefanya mambo makubwa sana sana sana, tumeona mabadiliko yamekuwa ni makubwa sana yani. Lakini pia tuzo ya heshima aliweza kupewa mtu mzima King Majuto RIP, na kuna undi fulani hivi niliona ilikuwa ni ndefu, waliweza kukabidhiwa wanafamilia, ikawa poa sana. Neila Manga ameweza kuchukua tuzo ya mchekeshaji bora wa wima wa kike wa mwaka, yani wachekeshaji wale wa stand up comedy. Na kwa upande wa kiume tuzo hii ilienda kwa mtu mzima Eliudi, na aliweza kuchukua mchekeshaji bora wa wima wa comedy kwa mwaka wapo husika bana. Lakini pia da mambo yalikuwa mengi sana of course kwenye tuzo nimepata nafasi ya kuwaona watu mbalimbali. Millard Ayo, big shout out kwake my brother, alidondoka na Frida Amani na kumtambulisha kwamba yo, huyu ni my baby. Aliweza kuongea hivyo Millard Ayo, brother wetu kwenye sanaa. Lakini pia nilipenda kitu ambacho alikiongea Millard Ayo kuhusiana na mabadiliko ya game, yani game inabidi ibadilike, watu waweze kupewa tuzo pia, wale watu ambao wanachukua zile video za mtaani. Akamtolea mfano, kuna brother mmoja hivi aliweza kumrekodi mzee, alimuomba samaki, yule mzee akampa, lakini mwisho wa siku yule jamaa alikuwa anampima imani tu na ameweza kumjengea of course yule mzee bana, usio. Lakini pia nimefurahishwa sana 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 na performance za washikaji wengi ambao walikuwa wanafanya hiki kitu siku ya jana. Nimemwona kuna kijana mmoja hivi ambaye da of course ametrend sana, picha zilikuwa ni nyingi, akamsemea DX wake kwa rais da anaitwa Saidi Saidi, of course alifanya poa sana. So kumekuwa na mambo mengi sana, na Baba Levo pia nimeweza kuona malalamiko yake akiwa anaweza kulalamika kuhusiana na tuzo hizo hapo kwamba yo kuna watu walideserve kupata lakini hawakupata. Sasa nimejaribu kuangalia kwamba Baba Levo amekuwa akipingana na serikali kuhusiana na hizi tuzo kwamba kuna ulazima wa mtu kupata. Yeye alisema kwamba kipotoshi shetani amemwangusha na ameweza kuanzisha kampeni yake kumchangia umshikaji milioni 100. Kadondosha namba zake za CRDB sijui nini, vitu vimekuwa vingi of course. Lakini kwa wewe mwenyewe unaweza kutuambia ni nani ulihisi alistahili kushinda, kwa sababu washindi wamekwisha kuonekana na sisi tumekubali. Watu baki wamepigwa chini sana na washikaji kutokea Cheka Tu bana. Big shout out, mimi naitwa PVROBBY, bonyeza alama subscribe part 2 na kuletea mzee wangu, weka hapo hapo comment to the another level. Tumeona mheshimiwa rais ameweza kudondoka hapo, tusubirie tamasha gani ambalo litamvuta pia rais, na tumeona imekuwa poa sana, watu waliwahi mapema. Bana, comment yako ni ya msingi sana. Big shout out, bye bye, ciao, bye.